بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، وصلنا إلى شروط صيغة البيع، sio? Kwanza sharti ya kwanza, an la yatakhallala baina al-ijabi wal qabuli kalamun ajnabi. Kisha ya pili yasema wa alla yatakhallala bainahuma sukutun tawil, na isichanganyike baina yake kunyamaza kurefu, sawa, ama kimya kirefu. Kusije baina ya ijab na kabul kimya kirefu. Kimya chenyewe akwambia hapo chini, yani kadri yake ni nini? Kadri yake hicho kimya kirefu ni kimya ambacho mtu anaweza dhania kuwa yani aradhta anil bai'i, umekataa, umesema hununui tena ama huuzi tena. Mtu anaweza dhania hivyo yani. Mfano Muhammad Amin sio? Na Adam wataka kunini kuuziana na kununua. Huyu akamwambia nimekuuzia kitabu hiki cha Yakuti kwa shilingi 200. Sawa? Huyu akanyamaza kidogo. Kisha akasema nimekubali. Maonaje? Nyinyi wenyewe muona kama ambaye huyu alikuwa hata. Lakini leo atanyamaza kidogo tu kwa kuvuta pumzi labda. Kisha ajibu haina neno. Kwa hivyo asukut, kimya ambacho kinadhuru ni kimya kile ambacho la ilaha illallah, ni kimya ambacho mtu wa kando aweza kudhani kama ambaye yule mtu wa pili hataki tena kufanya nini? Kununua. Sawa? Kufanya ile biashara ama kufunga ile akdi. Asema shekhe wa an la yatakhallala bainahuma sukutun tawil, kisha wa an yatawafaqa fil ma'na, wa an yatawafaqa fil ma'na, yani waafikiane wale wawili katika maana. Ma maana hadha? Waafikiane katika maana yale mazungumzo. Ha? Vipi yani? Kile kitu mnachokinunua kiwe ni kile mnachouziana, hiyo ni kile kile. Mfano hii hapa naona ni sharh Riyadhus Salihina, Daru Diya, Daru Nur Sabah, afwan, Daru Nur As-Sabah, Daru Nur As-Sabah. Lau mtu atasema huyo Muhammad Amin amwambie nimekuuzia sharhi ya Riyadhus Salihina Dar Nur As-Sabah, yule aseme nimekubali kununua sharhi ya Riyadhus Salihina Darul Minhaji, haiswihi, haiswihi. Tumeelewana? Kwa sababu maana imetofautiana. Ama yule aseme kwa 200 Kenya shilling, yule aseme kwa dola 200, haiswihi, kwa sababu imetofautiana kimaana. Haya mambo rahisi, sio hataki. Lakini yaweza kuwa kwa kinaya, haina neno. Yaani yaweza kutofautiana lafzi. Kivipi? Huyu aweza kusema nimekuuzia kwa 200, huyu aseme nimekubali kuchukua kwa hiyo bei. Haina neno. Haina neno. Ingawa huyu amesema kuchukua na huyu amesema kuuza. Maana kuchukua inakuwa ni kinaya. Kuchukua ni kinaya. Tuko pamoja? Wazi? Mtaakidun. Anasema shekhe an la yatakhallala bainahuma sukutun tawil wa an yatawafaqa fil ma'na. Sawa. Mara nyingine huweza kusema hivi, bwana mmekuuzia hiki kitabu kwa 200, lakini 200 yenyewe unilipe leo leo. Yule mwenye kujibu aseme nimekubali kununua hiki kitabu kwa 200, lakini nitakulipa baada ya mwezi. Haiswihi. Huyu akisema nimekubali haiswihi mpaka waanze tena ile akdi. Tumeelewana ama hatujaelewana? Idris, tumeelewana? Ha. Asema wa adamu ta'liqi. Haya masharti ya rais, lakini kuna masharti muhimu ajibu yani. Wa adamu ta'liqi, na mtu asitie ta'liqi akasema bwana mmekuuzia hii ikiwa wakati wa magharibi umeingia. Nimekuuzia hiki kitabu ikiwa wakati wa magharibi umeingia. Isipokuwa ukitia ta'liqi kwa kitu ambacho tayari kiko hivyo, yani kitakuwa ni hivyo, yani kitu ambacho wao wenyewe wanakiita muqtadha al-aqdi. Muqtadha al-aqdi ni kitu ambacho ni kama natija ya aqdi, kama tulivyoeleza jana. Mfano useme nimekuuzia hiki kitabu ikiwa wakitaka, ikiwa wakitaka. Kwambia haina neno hiyo. Hiyo aslan ta'liqi hiyo Iko tangu kutoka kwenye sheria, yule hatokinunua isipokuwa akitaka. Kwa hiyo hiyo haina neno. Taaliki kama hiyo haidhuru. Lakini tutie taaliki, kwa mfano angalia, hiki kitabu nakuuzia kama leo kutapikwa nyama. Ha? Kule gorofani nilipokuwa mhifadhi, nasemaje? Kuna siku mzee, kuna mwalimu fulani ukisikia leo sijui uko katika listi wewe, basi huli mzee. Huwezi kula mahamri wapeana. Sasa umwambia mtu bwana, mmekuuzia mahamri ikiwa leo ni ustadhi fulani atakuja alfajiri. Ah, haiswihi. Haiswihi. Maana umetia taaliki pale. Ni mfano, yani mzoee mambo. Haiswihi. Hufai kutia taaliki. Wa adamu at-taqit. Wa adamu at-taqit. Na pia isitiwe wakati. Sema kwa mfano nimekuzia hiki kitabu kwa muda wa mwezi mmoja, haiswihi. Nimekuzia kitabu kwa muda wa mwezi mmoja, haiswihi. Kwa mfano mwambie wewe, mwambie wewe bwana, hiki kitabu mmekuuzia kwa muda wa mwezi mmoja peke yake, kisha baada ya mwezi nakichukua, haiswihi. Ushaelewa? Wa adamu ta'qit. Na isiwekwe nini? Wakati. Biashara iwekwe wakati. Biashara asili yake ni kuwa ni mpaka milele. Sawa? Hata kama mtu atasema nimekuuzia hiki kitabu kwa miaka 20,000, labda wewe una hakika kuwa yani nafikiri akhi baada ya miaka 200 mzee takuwa ndo kiyama ndo hicho. Yani kiyama hakiko mbali tena. Kiyama hakiko mbali tena. Hapa alama zote ndogo zishakuja. Basi wewe ukasema angalia, mimi yake nimekuuzia hiki kitabu kwa mpaka miaka 50,000. Na wewe wajua baada ya miaka 50,000 taban itakuwa kiyama kisha, ama huyu mtu itakuwa ashakufa. Pia haiswihi. Maadamu wewe umeweka time, hata kama ni time ambayo haiwezi kufikiwa kikawaida, haiswihi. Wewe biashara unafaa kufanya wazi, bila time na bila taaliki, bila time na bila taaliki. Sawa? Naam, mpaka kiyama, mpaka kiyama hiyo ni nini sasa? Ni lilabadi, haina neno. Wa adamu taqit, kisha asema wa alla yataghayyara al-awwalu qabla ath-thani, wa alla yataghayyar, an la yataghayyara al-awwalu qabla ath-thani, yule wa kwanza asibadilike kabla wa pili atamke. Yani maana yake nini? Asibadilishe rai yake. Yeye kwa mfano yule wa kwanza amesema bwana, mmekuzia hiki kitabu kwa 200 ambao utanilipa baada ya mwezi. Kabla wa pili Adam ajibu aseme nimekubali kununua hiki kitabu, ile yuanza tu yule ama hajaanza, huyo akasema basi nitakuuzia lakini unilipe sasa hivi. Tukwambia haiswihi. Hata huyo akisema kabili tu haiswihi. Tumeelewa? Lazima waanze mwanzo, akdi ifungue upya. Tuko pamoja? Sasa kwambia hapa wa alla yataghayyar, ni miongoni mwa sharti ya sigha, asibadilike yule aloanza, yule aloanza, ima ni huyo au huyu, tulisema yote aweza kuanza kabla thani, kabla yule wa pili kuzungumza. Sawa? La ilaha illa Allah. Asema Sheikh, wa an yatalaffadha bihaythu yasma'uhu man biqurbihi, wa an yatalaffadha, na atamke. Lazima biashara utamke, hadha hu, lazima utamke. Usipotamka ukwenda dukani mtaka ile upewe, hujataja bei, hujataja nini, itakuja haiswihi baba. Lazima utamke, ninakuuzia ama niuzie kitabu kwa shilingi kadhaa. Na itakuja bubu itakuja, ilikuwa nitaje mwisho, itakuja, sina haraka, sina haraka. Sawa. Bubu na kigugumizi ni tabu jamani, na ni hatari ukaenda duka la bubu ukafanya maskhara mara nyingine. Manake subhanallah, kumbuka mmoja alikuwa akieleza kuna yule kigugumizi, yani yeye alikuwa ni kigugumizi, basi akisema nataka kitabu. Na unajua kigugumizi huwa si lazima awe ni kigugumizi kwa maneno yote. Mara nyingine yeye herufi moja ndo kigugumizi, ndo kwenye swala mwambiwa tamtam, walfafa walwawa. Nini tamtam? Ni yule mtu mwenye kukariri herufi ya ta, mwenye kukariri wau anaitwa alwawa, mwenye kukariri sijui herufi gani, wa hakadha. Sasa aitwaje yule na sasa mtu amekwenda dukani pale, kumbe yule aliyokwenda pia ni kigugumizi, na yule mwenye duka kigugumizi. Sasa huyu ameanza, nataka mkate. Ha, yule kigugumizi ashaanza kukasirika sasa. Upi?
Huyu akumjibu sasa, huyu akumjibu yuadhani yule yuamuenjoy na yule kigugumizi, yani mwenye duka yuadhani huyo yuamchezea, wewe ni fala, akamtukana yule. Yule mwenye duka hakusikia uzuri, akaona kama ambaye huyu bado yafanya nini, yuamchezea. Hapo hapo akamtolea tusi, tena tusi kubwa, hatuwezi kulitaja tena. Sasa hilo tusi manake hawezi kutamka basi mpaka kaja kalitoa mzee. Ikawa sasa ni vita mpaka aje mtu ambaye baba wote hawa wawili, yani aambiwe yule bwana huu kigugumizi na huyu bwana aambiwe huu kigugumizi bwana, hakuna kesi, ndo aendelee. Lakini ni hatari akhi, biashara na kigugumizi, ukenda yani jaribu usimuonyeshe namna yote kuwa amchezea. Ay. Na huwa wana nguvu, unasikia. Almuhim akhra sitakuja tutaeleza sawa. Wa yatalafadh bihaithu yasma'uhu man biqurbihi, na atamke kwa namna ambayo mtu ambaye yuko karibu yake atafanya nini? Atasikia. Sasa leo atasema hivi, wewe unasikia? Unasikia? Kitabu. Hujasikia sio? Lau mtu ambaye ana masikio makali akasikia, yani mfano mimi namuuzia Muhammad Amin, na labda mashallah Muhammad Amin anasikia hilo mzee, utafikiri yani anasikia mbali, basi aitwaje, akasikia, ingawa mimi nimezungumza kwa sauti ndogo, haiswihi. Hata kama amesikia, manake asli ni kuwa lazima iwe kwa namna ambayo mtu wa kawaida mu'tadila sam'i, mtu ambaye ana masikio ya kawaida, mu'tadil ya kati na kati, sawa. Wa yatalafadha bihaithu yasma'uhu man biqurbihi, kisha asema wa baqa'u al-ahliyati ila wujudi shiggi thani ama al-akhar, afwan, wa baqa'u al-ahliya, na kubakia kwa ahliya. Makumbuka tulizungumzia yule shurutul aqidaini. Shurutul aqidaini tulisema lazima awe ni inaitwaje, mutlaqu tasarrufi, sio? Yani anao ile haki ya kisheria kufanya nini? Kutasarraf, kuuza na kununua, sawa. Sasa asema hapa sharti hii ni akwambia wabagaul ahliya, ile idhni, ule uwezo aliopewa na sheria wa kufanya biashara lazima ubakie mpaka wakati gani? Ila wujud ashigi al-akhar, mpaka ufike wakati wa yule mtu wa pili wa kuzungumza. Kwa mfano Muhammad Amini na nani na Adam wanataka kuuziana. Muhammad akamwambia nimekuuzia hiki kitabu na nini. Kabla ya Adam kusema nimekubali, Muhammad Amin mfano akazimia. Mfano Muhammad Amin akafanya nini? Akazimia. Kamwambia biashara haisihi, hata yule akisema nimekubali haisihi. Ama tutoe mfano ambao hauna itaje yani ishkali. Huu Muhammad Amin awe alikuwa amewakilishwa. Mfano wako amemwakilisha Muhammad Amin, bwana nenda ukanunulie kitabu cha Yakuti. Kwa hivyo huyu ni nani? Ni wakili, sio? Ana wilaya ya kuuza na kununua, ana wilaya ya kununua. Ha? Ana wilaya ya kununua. Jana tumetaja wilaya, mmesahau. Wa wilayatul bai'i. Ana wilaya. Wilaya yenyewe ampewa na nani? Na wako amempa pesa nenda kanunulie. Haya, jivivu. Akatoka yule Muhammad Amin, kifika pale ile hiyo ataka kununua, akamwambia bwana Adam niuzie kadha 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 kadha. Huku wako kivyake, huko kwake, kwa chumbani kule. Akasema ah, bwana angalia, yule mimi nilikuwa nimemwakilisha, nimemtoa kwenye wakala, nimevunja ile wakala, nimevunja wakala, imevunjika ama haijavunjika? Sasa huyu anayo ahlia ama hana? Anayo ahlia ama hana? Ha? Abdul Qadir. Huyu alimwambia nenda kanunulia, nimekuwakilisha ununulie kitabu. Huyu akaenda, ashafika kule, akamwambia bana, nataka kitabu hicho cha Yakuti, ile kizuri kile Darul Minhaji. Darul Minhaji ndio chapa nzuri, mkaenda kule mtaona. Darul Minhaji bana, chapa nzuri mzee. Wanasema wao. Mimi sijali, chapa ni chapa, bora mimi niandike kwa mwalimu, makosa yote nitasahihisha. Kabla ya kununua, huyu ye hajui kama huyu ashafika kule. Hajui kama ashafika, ajua ama hajui. Almuhim, ikawa sudfa kuwa ule wakati ambao wako atamwambia, atasema bwana, nimevua ile wakala, nimevunja ile nini wakala, mimi nilikuwa nimemwakilisha, lakini sitaki tena, sitaki tena huyu. Lakini wakati huo ashasema bi'tuka, nimekuuzia hiki kitabu. Kabla ya Adam kujibu, ndo huyu akavunja ule wakala. Huyu bado anayo ahlia, bado anao uwezo wa kuuza, wa kununua, afwan.
Kwa ajili ya uwakili wa nani? Wa wako. Hana tena uwezo. Hana tena uwezo. Basi tuambia pale haisihi ile bei. Hata kama atauza arudi aseme mimi sikujua, ambia haina neno. Makumbuka al-ibra fil muamalati bima fi nafsi al-amri la bima fi dhanni al-mukallaf. Niliwaambia mimi masala huyu amenunua ikiwa hajui, maskini hajui kama wako amevunja ule uwakili. Unajua maana ya kusema amevunja ule wakala? Umeelewa? Yaani amesema khalas bwana mimi simwakilishi tena yule. Tuambia haina neno. We vile umevunja yani ile wakala yako, huyo hata akinunua kile kitabu tumwambia ile biashara haiyaswihi kwa sababu hana ahliya. Sisi tunataka awe na ahliya mpaka yule mtu wa pili ajibu. Mfano mwingine ambao ndo nafikiri rahisi zaidi huwa wakala kidogo mtu yule mwenye kuuza, nilikuwa sitaki kupiga mfano na mtu kama mwenye kuuza, mwambia bwana mmekuuzia kitabu hiki ama nimenunua kitabu hiki kwa shilingi kadha. Kabla yule mtu wa pili kujibu, jamaa karuka akawa chizi kidogo. Pap, akawa chizi. Kabla yule mtu wa pili kujibu, tumwambia biashara haipiti. Lazima yule mwenye kununua ama yule mwenye kuanza abaki katika hali anao uwezo wa kufanya biashara mpaka wa pili ajibu. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sema wa yatalafaz wa baga'ul ahliyati. La ilaha illa Allah. Nasema wal khitabu. Wal khitabu ndio. Na mtu kutumia khitabu kwa mfano bi'tuka. Usiseme bi'tuhu. Mimi huyu Muhammad Amin yumuuzia Adam. Asiseme bi'tuhu. Seme bi'tuka, nimekuuzia wewe. Aweza kusema bi'tu Adama, nimemuuzia nani? Adam. Haina neno. Kutumia jina pia haina neno. Lakini bora ni utumie nini? Dhamiri ya khitabu. Ndio nakwambia hapa al-khitab lazima atumie nini? Khitabu ya khitabu. Wa an yutimma al-mukhatab. Aha. Na atimize yule mukhatab. Afanye nini? Atimize. Yule mukhatab atimize, mwenye kukhatibiwa sasa. Kwa mfano huyu amesema bi'tuka al-kitab. Basi nani ndo atimize? Ajibu ni huyu mwenye kukhatibiwa. Sio aje mtu akando aseme kabila Adam ama kabiltu, aisihi. Na hii mara nyingine inaweza kutokea vipi? Hii mara nyingine sasa itabidi tupige mfano watu watatu. Tupige mfano watu watatu. Muhammad Amin ana kitabu anataka kuuza sasa. Ana kitabu cha Shudhuru Dhahab anataka kuuza. Akaja Adam na Boru. Adam na Boru marafiki. Adam na Boru nini? Marafiki. Ha? Isma. Hai. Amekuja kwa mfano Adam na nani? Na Boru. Haya mambo ya kidunia haya yatatupoteza. Mungu atustiri na shahwa hizi. Astaghfirullah alazim. Adam na Boru kwa mfano. Adam amemwakilisha Boru, amwambia Boru, ninunulie nini? Kitabu cha Yakuti. Wakiingia dukani, Adam anyamaza tu. Muhammad Amin akamkhatibia nani? Boru. Muhammad Amin akamkhatibia Boru, akamwambia nimekuuzia bi'tuka alkitab, bi'tuka kitab al-Yagut. Sio? Chuma kile Adam si ndo aliowakilisha. Badala ya kumwacha Boru ajibu, chuma akasema nini? Kabiltu. Yeye ndo mwenye pesa. Yeye ndo amewakilisha mtu ya. Ingefaa kuwa imeswi. Mwambia la, kwani aliokhatibiwa ni nani? Aliokhatibiwa ni Boru. Kwa hivyo Boru ndo mwenye kufaa kufanya nini? Kujibu. Tumeelewa? Hata kama wewe ndo umemwakilisha yule Boru, wewe si umemwakilisha, خلاص mwache ajibu. Wa an yutimma al-mukhatab. Atimize nani? Mukhatab. Kisha asema wa an yadhkura, sio? Wa an yadhkura al-mubtadi athamana. Hapa muhimu. Wa an yadhkura al-mubtadi athamana. Na yule ambaye ataanza sigha ya bai'i ataje nini? Thamani. Ataje thamani. Wewe useme bi'tuka hadha alkitab bi 100, bi'tuka hadha alkitab bi 1000, bi'tuka hadha alkitab bi kam. Sio useme tu bi'tuka hadha alkitab, la. Na ndo kasema ukaenda dukani yale mambo yetu. Haya, nipe hii, imeandikwa pale bei. Wajua haiswihi. Kwenye kauli ya nguvu jamani. Kwenye kauli ya nguvu. Kauli dhaifu anapita. Kauli ya nguvu haiswihi. Wa an yadhkura almubtadi athaman. Ama yule wa pili si lazima ataje thamani. Yule wa pili aweza kusema tu kabiltu na imetosha. Yule wa pili aweza kusema tu kabiltu na imefanya nini? Imetosha. Hati. Kul. Hii itakuwa zawadi. Hii itakuwa zawadi.
Mna bahati, nitauliza swali. Nitauliza swali taban. Wa an yadhkura almubtadi athamana wa an yudhifa albay'u lijumlatihi wa an yudhifa al-bay'a, ati al-bay'u do kosa lingine, lakini haula kipuzi. Wa an yudhifa al-bay'a lijumlatihi, yani yule mwenye kuuza ama mwenye kununua adhifishe, afanye idhafa, afungamanishe ile biashara kwa ujumla wa anayemuuzia. Yani aseme kwa mfano bi'tuka, asije akasema bi'tu yadaka, Unaelewa? Asiseme bi'tu yadaka, bi'tu isbi'aka, bi'tu ra'saka, bi'tu rijlaka, bi'tu nisfaka. Sema bi'tu ka kikamilifu, bi'tuka ama bi'tu nafsi, bi'tu nafsaka, haina neno. Sawa. Wa an yudhifa al-bay'a lijumlatihi, kisha mwisho wa an yaqsida al-lafdha lima'nahu, wa an yaqsida al-lafdha lima'nahu, na akusudie lafdhi kwa maana yake. Hili ni jambo muhimu jamani. Ma maana hadha? Si mambo ya majazi. Kwa mfano mimi nimepiga mifano mingapi hapa ya bi'tuka, bi'tu sijui nimekuuzia. Nini maana ya bi'tuka? Nini maana ijab na nini maana ya kabuli niliwaambia? Ijab ni nini? Ijab ni nini? Kifikihi mkhalio msilete kalamu hapa za kimitani mitani. Na umeangalia. Umeangalia shauri zako. Ijab ni kitu ambacho yadullu ala ish? Ala tamlik. Yani umemilikisha kitu. Kwa hivyo wewe ukisema bi'tuka, maana inayokusudiwa kwa neno bi't asli yake, hey, lafdhi bi'tu, lafdhi bi'tu inaashiria nini? Inaashiria kumilikisha, inaashiria. Lakini ikiwa wewe labda watia story man, ikiwa watia story na watu, ukawa watoa mfano wasema, ah bana, basi alipokuja yule akamwambia mwenzake nimekuuzia kile kita. Huyu mwenye kutoa story, hal qasada al-lafdha limaanahu? Je, amekusudia ile lafdhi kuwa anamaanisha amemilikisha mtu mwingine kitu fulani? Mwenye kutoa story, man yahki story nini? Mwenye kutoa kisa. Mimi sasa nimetoa kwa mfano nitoe kisa, nikwambia bwana, angalia. Juha siku moja alienda dukani, akamwambia mwenye duka niuzie. Mimi ninayetoa story, je, nimekusudia neno niuzie kwa ile maana inayokusudiwa kikawaida? La, mimi natoa tu story. Idris, umenielewa ama hujaelewa? Umeelewa? Mimi ambaye natoa story, kihakika yale maneno ninayoyataja kuwa ni watu wengine wameyataja, siyakusudii maana iliyowekwa kilugha. Mimi nataja tu kilichotokea, sio? Ama mtu amelala. Mtu amelala. Unajua kuna watu huzungumza usingizini, eh? Kuna watu huzungumza usingizini. Mtu amelala kisha azungumza, "Ha bwana, nipe kitabu." Amelala huyo. Ah, ukiona mtu huyo azungumza tena nipe kitabu, nipe nsome, mashallah, wewe ni mwema. Lakini Allah yuin, wengi wetu tukiota tuota yale tunayoyapenda. Kila mtu yajua. Yule mmoja alikuwa kidogo hivi mentally amekwenda kwa daktari, ameshtaki sana. Daktari bwana, mimi nina shida. Kila nikiota naota matumbiri wacheza mpira. Ah, kila nikiota mimi nikilala naota matumbiri wacheza mpira. Nikilala naota matumbiri wacheza mpira. Do. Daktari akamwambia, sasa basi hata nikupe dawa. Mimi ninao njia. Haya haya, yule akachukua dawa. Daktari akamwambia, lakini itabidi uanze leo. Akamwambia, ah, siwezi kuanza leo. Siwezi kuanza leo. Kwa nini huwezi kuanza leo? Ukitaka zisimame hizi ndoto lazima uanze leo. Akamwambia, leo ni semi finali. Leo nsemi. Leo nsemi. Sasa nikianza leo خلاص, alafu mimi nataka kujua nani atashinda. Falmuhim, angalia kila mtu huota yale anayopenda. Sasa mtu yuko ndotoni akasema bwana, mmekuuzia kitabu ya Idris. Kisha wewe ukwenda useme, ah, ameniuzia kwa shilingi 50, kitabu cha 5,000 ameniuzia kwa shilingi 50. Wewe una wazimu. Yule amelala haisabiki ile. Kwa sababu hajakusudia lafzi kwa ile maana iliyowekwa kilugha. Tumeelewana? An yaksida al-lafdha limaanahu, akusudie lafzi kwa ile maana iliyowekwa. Tutakoma hapa, lakini hatuendi kwenye Hii Suratul Bai'i afadhali tuieleze haraka haraka. Suratul Bai'i ni sura ya biashara ambayo imesihi. Akwambia Suratul Bai'i, sura ya bai'i, akwambia an yaqula Zaidun li Amr, aseme Zaid kumwambia Amr, bi'tuka hadhihi dar, nimekuuzia nyumba hii bi alfi dinar, kwa dinari ngapi? Elfu mbili, kwa dinari 1000. Fayaqulu Amr, akasema Amr qabiltu, Amr akasema nimekubali. Basi hii ni biashara imetimia. Biashara hapa kwa hivi, hii ni biashara imefanya nini? Imetimia. Tutaingia kesho, hatuingii kwenye mlango wa riba. Kesho ni lini? Jumatatu. Kwa hiyo tunaosoma, hatuingii kwenye mlango wa riba. Kuna faida mbili amezitaja kwenye taaliki. Hizo faida muhimu sana, ndio maana lazima tuzieleze. Poleni wenye ambao hamuna taaliki, mketi na wenzenu. Kama utaweza kuziandika hizo taaliki, hizi faida mbili ni muhimu sana. Ukiweza kuziandika zote marhaba, lakini hatutozisoma zote. Hizo faida mbili atazungumzia kitu kimoja ni khiari. Kuna kitu kwenye matni ya Bishujaa mmesoma kuhusu khiari. Yeye hapa hakuweka fasl khas kuzungumzia nini? Khiyar. Kwa hivyo atazungumzia khiyar, tutaeleza khiyar. Sawa? Kisha pia na khiyari ni jambo la muhimu. Wewe ukiwa utakuwa na duka lako ujue khiyari ni jambo ambalo lazima usome ulijue. Kisha faida ya kwanza aslan amezungumzia aqsamul uqudi, aina ya nini? Ya aqdi. Manake tumeingia katika kitabu cha muamalati, basi atazungumzia aina ya aqdi. Tutazungumzia hizi faida mbili. Nafikiri hizi zitachukua zaidi ya hiswa mbili au tatu. Inaweza kuchukua hiswa hata tano. Yani msiwe na haraka. Kisha ndo tutaingia kwenye riba. Ni muhimu. Tamam. Na inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira. Sasa swali.